Ah, dada. Karibu.
Asante, shikamoo.
Marahaba. Karibu, pita ndani.
Ndani katafute nini wakati nakuona hapo unaosha vyombo? Shida zangu naongea hapa, nikimaliza nitaondoka. Wewe unaosha vyombo kweli? Kaka, hizi si kazi ya kukaa mtoto wa kike hizi. Sasa ina maana gani kukaa na mwanamke wewe?
Dada, naomba unisikilize kwa makini sana. Yaani hapa ulipokuja unatakiwa uzungumze kilichokuleta. Alafu mimi nakushangaa. Hivi kesho na kesho kutwa wewe umeolewa. Shemeji hawezi kukusaidia kuteka maji, kuosha chombo ikiwa labda wewe una tatizo fulani? Hawezi. Sasa leo hii kipi uone cha ajabu kwangu? Uone kama unanikosea?
Kaka, hujasaidia, ni bali hii ndio kazi yako ya kila siku. Ukiamka asubuhi unasikia unaosheshwa vyombo, unapika, unadeki, unachota maji. Wewe kaka, kazi hizo ndio kufanya wewe? Wewe sio kutafuta hela kusaidia familia yako. Mama anaumwa, hujali, ushtuki kwa chochote. Uko una relax mwenyewe na huyo mwanamke wako. Si mwanamke, si shetani. Maana angekuwa mwanamke angekuwa na roho mzuri.
Sikiliza nikwambie.
Huyo sio mwanamke bali ni shetani. Yaani umegeuzwa kwa
Ah, mwamu.
Ah, amekucha.
Karibu sana mwamu wangu. Mbona umefikia nje?
Wewe si mwanamke wewe, unanihitaji mimi mwangu. Mimi si wifi yako. Mbona nikosea heshima mbele ya kakaangu? Ina maana kakaangu hapa ameolewa hajaoa. Wewe dada, shika adabu yako. Huyu ni kakaangu ujue, tunamtegemea kwenye familia. Na kuomba samahani dada.
Hey, mwamu. Hilo neno kukuita wifi wewe sahau. Tena sahau kabisa katika maisha yako. Alafu sikia hizo unazoleta dharau. Maisha yangu mimi na bla zako haya yakuhusu.
Hebu nenda kwanza. Nenda kwanza.
Hivi kaka wewe umerogwa wewe? Hebu nikikuta msukula niambia nakukosea. Na kaka wewe ni msukula, unatumika, unatumwa.
Hey!
Nakuheshimu sana unajua. Nakuheshimu. Wewe nenda nimekwambia.
Siwezi kuondoka na kuambia niache niongee, nitapojisikia nitaondoka. Hujanileta wewe, kumbuka. Sikia nikwambie wewe dada.
Mwamu.
Nakuheshimu sana dada yangu.
Wewe dada wewe. Mimi naondoka, lakini huyu msukule wako unamweka ndani. Akija kufa huyu usitafute nakwambia.
Mwamu unavuka mipaka.
Wewe kaka nakwambia wewe.
Unavuka mipaka bwana.
Kaa hivyo hivyo na mama yako anaumwa unakaa hapo unatumikishwa.
Sikia.
Tumika mpaka uchoke.
Ngoja nikamtafutie mapesa wewe aje kuwazingatia huko kwenu basi. Alafu Blai, mimi natukana na familia yako wewe umekaa tu hapo.
Sasa ndio unafanya nini? Wewe si ungemwacha ongea aondoke rafiki yangu, ataenda kumwambia mama maneno kibao nije kuonekana mimi mbaya.
Mimi nitukane nikae naangalia natukana niangalie. Oya.
Yule akaenda kumwambia mama ni zesheni sasa. Kwa nini unashindwa kukausha?
Ugomvi na upenda. Yeye akisema eti akamwambia mama yako mimi I like. Pia bahati yako ni mwamu wangu. Bila hivyo ningemchekecha sasa hivi unaona. Tuachane nayo nakuhitaji magetoni. Kwa sababu nimesikia bi mkubwa wako anaumwa, nakuhitaji magetoni nitoke nikakusakia mapesa. Nayo mapesa napeleka mimi, wewe uendi kokote. Wewe utabaki. Sio nimekwambia sijui msukule, sijui kibwengo, utabaki kuwa hivyo hivyo, sijui msukule, sijui kibwengo, ila kutoka kwa familia yako hiyo sahau. Mchumba fasta nakuhitaji geto.
Sawa.
Kaka,
Ah, karibu. Karibu sana.
asante kabisa za kazi.
Safi, kwema.
Kwema.
Habari za nyumbani?
Ah, nyumbani kwema lakini sio kwema sana.
Kwa nini?
Mama anaumwa.
We. Ha? Nini shida?
Mama hali yake mbaya sana.
Hmm?
Nimekuja kwako kaka, naomba msaada wako, naomba unisaidie.
Na vipi Brian naye vipi? Anakuja au mambo yake kama yale yale?
Yaani kaka yangu kuhusu usimuongelee kabisa, maana hana msaada wowote kwenye familia yetu. Mama yake anaumwa, bado yupo kwa mwanamke ameng'ang'ana huko huko.
Yule ana matatizo gani?
Mama yake haji kumwangalia, hamhudumii kwa chochote, hana mpango naye wowote. Yaani kaka yangu hoja za wote sitaki kuzungumzia hapa.
Sijui kakutwa na nini. Yule ana matatizo gani? Kwa hiyo lengo lako mama mpeleke hospitali.
Lengo langu nimpeleke hospitali ndio kaka yangu. Unavyoona hivi vitu nadai madeni kwa watu hawanilipi, hawajui kama nina hali ngumu, hawanioni hata huruma.
Sawa, ngoja niangalie hapa kama kuna kiakiba hivi ili wahi tangulia, alafu mimi nitakuja nyuma nyuma, sawa? Eh, nitakuja.
Ah, asante kaka, nitakushukuru sana.
Kama kuna kitachozidi mimi nitakuja kuclear, sawa eh?
Haya sawa kaka.
Ah, sawa.
Mungu akubariki kabisa, akuzidishie tena zaidi ya hapo.
Ah, sawa. Sawa.
Asante.
Huyu hapa.
Asante kaka, Mungu akubariki.
Sawa, wewe wai kwa mama, wai mimi nitakuja.
Haya, sawa.
Ah, sawa sawa.
Aise. Za size jamani.
Karibu.
Salama kwema.
Karibu sana.
Shoga yangu nimezurura kukutafuta. Hey, hatari.
Shoga yangu kifupi tulikuwa tunatafutana. Mimi mwenyewe nilikuwa nakutafuta kiuzi na uvumba. Maana nina shida hatari. Hivi vitu vyako nimezunguka yeye nikasema hapo jiko nitafute hela. Nikipata hii niende kwa huyo na akanipe hela nyingine mamangu nimpeleke hospitali shoga yangu, mamangu anaumwa. Nataka hela yangu nikupe vitu vyako.
Aya, nimefuata mimi hivyo vitu vyangu.
Na nipe hela.
Shoga yangu hata viatu kuvisafisha umeshindwa.
Bibi wewe, samahani. Mamangu anaumwa, sina muda wa kubishana na wewe sasa hivi. Hayo mambo ya kusutana kuchambana baadaye. Naomba niondoke. Utanitafuta kwa wakati wako. Kaka, kwa heri, mimi naenda, asante, Mungu akubariki.
Ah, sawa sawa sawa, wewe wai mimi nakuja, sawa?
Kwa heri.
Ah, sawa. Wewe naye vipi bwana?
Ni kweli lakini
Huwa unalipa pesa za watu bwana.
bwana kwenda huko.
Hey, mambo. Samahani, unaitwa nani?
Oya, ingia kwenye pointi. Nenda kwenye pointi.
Unajua wewe mtoto mzuri alafu hauendani na unayoyaongea. Yaani tuachane na hayo. Wewe utakuwa mgeni katika huu mtaa, si ndio? Maana sijawahi kuona mtoto mzuri kama wewe. Mtoto mashallah, umeumbika.
Wewe brother, nikuulize swali. Eh?
Yeah, uliza.
Nikuulize swali. Mimi naye tuna tofauti gani? Kama suruali, mimi mwenyewe nimevaa suruali, umevaa suruali. Tuna tofauti gani? Au kuna tofauti kati ulichoona kwangu mimi na kwako kuna tofauti?
Nisikiza dadangu. Kama tofauti upo, mimi ni mwanaume na wewe ni mwanamke. Alafu masuala ya suruali ni mila tu zimeletwa na nchi za ughaibuni. Nyinyi ndio mnaanza kuvaa suruali, lakini wewe utabaki tu kuwa mwanamke kama wanawake wengine. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Yaani nikikutizama kuanzia juu mpaka chini sijapata kuona mwanamke mzuri katika eneo hili kama wewe.
Sawa. Mimi mwenyewe nimekupenda. Na mimi kukupenda kwangu nahitaji nikuoe. Unaonaje?
Umeona?
Eh.
Yaani mimi ndo nilikuwa nakuhitaji wewe. Sasa hivi wewe ndo unanihitaji mimi.
Oya. Mimi nahitaji nikuoe, nikuweke magetoni.
Basi sawa, ni jambo zuri.
Unaonaje?
Unajua wewe ni mwanamke ambaye ni
Oya, rudi hapa. Rudi hapa. Sio. Nimepita hapa ukaona huyu mtu nimuite nije nimwongelee bwana wako. Sasa nakwambiaje, mimi nataka nikuoe.
mbona sikuelewi umechange ghafla?
Si ndio ulichokuwa nakitaka? Si ndio ulichokuwa nakitaka?
Mimi nilihitaji kuwa na wewe ila sio kwa ugomvi kiasi hiki.
Yeah. Hata mimi nahitaji kuwa na wewe. Si uniambie mimi umenipenda, hata mimi nimekupenda. Pia ukiona watu wengine usiende kuwashobokea.
Yaani
Kaa chini. Kaa chini.
unajua mimi bado sijakuelewa.
Kaa chini.
Sio kwamba wewe sio mwanamke wa kuweza
Tunazinguana. Tunazinguana. Nimekwambia kaa chini. Sichekeshi. Nimekwambia tufanyaje? Sichekeshi. Toa kila kitu ulichokuwa nacho. Nikiongea mara moja, mara ya pili
Naomba basi nitoe line.
utaenda kufuata kwa mama yako. Vua saa. Chapu! Sio kila unawakuta unawashobokea tu. Baba, shoboa viatu. Vua viatu basi kama mwanaume.
Alafu siku nyingine ukiona watu wanapita pita usipende kuwashobokea, utakuja kufa vibaya. Chapu vua basi kama mtoto wa kiume unavuaje hivyo? Sikia. HD simenipenda. Inuka basi. Inuka! Nipige busu. Piga busu kama mwanaume. Oya, naongea na wewe. Alafu chekeshi. Piga kama mwanaume. Cheka basi. Tabasamu! Siku nyingine ukipita au ukiona mtu anapita pita usipende kumshobokea, utakuja kufa.
Poa, vipi mjomba?
Maparoko. Vipi?
Fresh. Naona upo.
Ndio maana sigara yangu ilikuwa haiwaki. Sasa mwanangu, mbona umekuja maskani na itikeli kama hizo hapo, mavazi kama hayo na kati
Oya, mdogo wangu unaanza kuleta nyungu mtaani hapa. Eh? Unaanza kuleta nyungu maskani? Huyo nani?
kuhusu huyu hapa jamaa langu huyu naishi naye tu mtaani kule, tunaelewa.
Unaleta familia yako maskani? Mbona unafeli? Mdogo wangu unafeli bwana. Hii sehemu mzito mdogo wangu unafeli ujue.
Sema nini? Baridi mimi nishakuelewa, yaani hapo nishakupata. Sema nini? Ndio nilikuwa namuelekeza mazingira fulani hivi, unajua? Kwa haina shida.
Hivi akileta kalandinga hapa